Jambo mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu kwenye kipindi cha School Time, kipindi ambacho kinakuelimisha, kinakuburudisha pamoja na kukufurahisha. Na leo hii nipo katika skuli ya Tanzania Global Academy ambayo ipo eneo la Kijangwani. Leo hii tutawaona watoto wa skuli hii wa nasari wakituonyesha vipaji mbalimbali na pia tutawaona wakifundishwa na mwalimu wao. Jina langu ni Aunty Dina, lakini nyuma ya kamera ni Said Suleimani. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.
Good morning, students. I am fine. How about your mommy at home? Mommy, she is fine. How about your daddy at home? Daddy, he is fine. Okay. Now, today is Friday. Today is Friday. Today is Friday, and now is the morning. As you watch mathematics, all numbers. You know numbers. And today we are going to learn about addition. What? We are going to what? Addition. Now, our time to go forward. Then let me ask someone else here. What is addition? And if you have your then you say now, what is addition? No. Up your hand now. Someone. What is addition? Irfan Hamim, addition. No, the voice is small. I need voice. Someone else. Kamal Kasimu.
Addition is putting together.
No, it's saying addition is a cookie. No. Someone else.
Addition is putting together.
Addition is putting together. Clap, clap, clap hands, clap hands. Now, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. The year is 8, jamani. Again, mimi sijui mwaka wetu. I don't want Kiswahili. Kama tulivyosema addition ni maswala, hesabu ni masuala ya numbers. Hesabu ni masuala nini? Ya numbers. Na anajua nyimbo ya hesabu, hesabu na nyimbo yake. Nani anajua nyimbo yake? Na 2 1 2. And this hand na huku 1 2. Now say 2 plus 2. Tuweke pamoja. Let's tuziweke pamoja tunapata ngapi? Count. Say 4 pencils. 4 pencils. So here I have 4 pencils. Nimejumlisha 2 pencils and 2 pencils nikapata 4 pencils. Now, ukija hapa kwenye blackboard tunafanyaje? How do we do that in the blackboard? Tunafanyaje? We put what? We put what down here? Down we put balls here, okay? We put balls. How many balls here? 1, 2. And here? 1, 2. After putting balls, nini kinafanyika? Stand up. Stand up. Stand up. Wake up. Please stand up. After putting balls, what do we do here?
Cut and count.
After putting balls, we cut and count. Let's cut and count together. 1.
2, 3, 4.
So the answer is? The answer is 4. That's not a... The answer is 4. Yes, like this. 4. The answer. Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Muulize rafiki yako, wewe unapenda skuli? Ah, jipigeni makofi.
Watoto wa Wazuri, hamjambo? Kwani recess tayari eh? Eh? Mbona hamwitikii kwa nguvu? Recess tayari? Haya, kula nini? Haya, kwa hiyo kila mtu, haya, subirini, subirini. Kwa hiyo kila mtu kala na chakula chake. Eti kila mtu kala na chakula chake. Haya. Sasa watoto wazuri, leo nataka niwaulize maswali mawili. Mangapi? Mawili. Lakini asimame mwanamke na mwanamume. Nataka grupu hili hapa, simama wewe, na grupu hili simama wewe. Mmeona hawa? Huyu jina lake mnamjua? Hamumjui? Na huyu mnamjua jina lake? Huyu KG gani? KG gani huyu darasa lake yani? Huyu KG2. Na huyu KG2 eh? Unaitwa nani shoga yangu?
Patilisha.
Fatilisha nani?
Amon Peter.
Fatilisha Amon Peter. Na wewe rafiki yangu nani?
Irfan Hamim Fazil.
Irfan. Irfan, ulivyokuwa unauliza maswali na mwalimu ulikuwa unasema kwa sauti, lakini sasa hivi mimi nakuuliza naona usemi kwa sauti, kwani? Sema kwa nguvu, unaitwa nani?
Irfan Hamim Fazil.
Irfan huyo. Haya, narudi kwa shoga yangu. Hizo mbili. Rangi ngapi kwani rangi unazijua wewe? Eh?
Red na black.
Rangi gani na rangi gani?
Red na black.
Mmemsikia? Hawaja kusikia ponzi hiyo, sema kwa nguvu.
Red na black.
Mmemsikia? Kasema vipi? Nyie mnazijua hizo rangi kwa Kiswahili? Rangi gani na rangi gani hiyo? Kwa Kiswahili vo. Mbona hamsemi kwa sauti? Nyekundu na nyeusi. Mpongezeni basi, huyu kumbe anajua rangi vo. Haya kaka. Haya. Na Irfan.
Irfan.
Irfan. Irfan, kwani unajua kucheza mpira? Unajua kucheza mpira? Hujui? Mimi najua wanaume wengi wanajua kucheza mpira vo, au nyewe hamjui wanaume kucheza mpira? Sasa huyu mbona niambia hajui?
Najua.
Eh?
Najua.
Unajua? Usiogope vo, mama anakuangalia kule leo kwenye TV. Umesikia? Hasema basi, unajua mpira wewe?
Ehe.
Mpira unacheza mguu gani unakuwa mpira?
Wakulia.
Wa nini?
Wakulia.
Sema kwa nguvu, mimi sikusikii.
Wakulia.
Wa kulia eh? Wa kushoto kwani huwezi kucheza?
Naweza.
Unaweza? Hasa mbona kwa wa kulia ndo unatumia sana eh? Mpongezeni, anajua kucheza mpira mwenzenu huyo. Sasa nataka KG1. Njoo. Mmewaona hawa? Hawa KG1 eh? Rafiki yangu unaitwa nani? Eti jina lako nani?
Ivan.
Hata kusema huyu. Sema basi, unaitwa nani?
Ivan.
Ivan. Ivan nani?
Benedicti.
Nani? Sema kwa nguvu, sikusikii kabisa. Ivan nani?
Benedicti.
Unaogopa kwani eh? Hebu nihesabie namba 1 mpaka 5. Anihesabie. Nihesabie. Hutaki eh? Au unamwogopa mwalimu? Basi hesabu 1 mpaka 5. Watoto wazuri, huyu hataki kusema mwingine. Nataka KG1. Ha, rafiki yangu, Mwenzako hajataka kunihesabia. Kwanza niambie jina lako, unaitwa nani?
Bashiru.
Bashiru nani? Bashiru
Bashiru Abubakar Ramazan.
Abubakar Ramadhan. Unakaa wapi Bashiru?
Wahani.
Wahani. Ukiamba urudi kwani peke yako unaweza? Aje kuchukua mtu? Anihesabie 1 mpaka 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Hizo namba ngapi?
5.
Kwenye kidole, kwani kidole huu mkono wako na vidole vingapi?
5.
Hemu waonyeshe, waonyeshe vitano. Iko wapi vitano? Waonyeshe. Vingapi hivyo? Vitano. Kila mtu anionyeshe vidole vyake vitano. Hivyo ndo vitano. Hem, nihesabieni. Haya, jipongezeni watu wazuri. Haya, mpongezeni na mwenzenu huyo anajua kuhesabu, mtoto mzuri. Haya, nenda kakae. Haya, nakuja kwa shoga nyumbani eh. Mbona sasa umevaa mkoba au haukai chini huo? Eh. Unakaa eh? Jina lako na
Fatma.
Fatma nani?
Binda.
Nani?
Binda.
Benda. Nywele kakusuka nani Fatma?
Mama.
Mama kumbe ajua kusuka eh? Kwani huu mkoba ulovaa huu? Huu mkoba ulovaa ambao haushuki chini una rangi gani? Eh? Una rangi gani huu? Eti unazijua silabi weye? Silabi unazijua? Hem, nisomee silabi. Na huyu hataki kusema, nataka mwingine. Kaka. Kimoja, alafu hapa mnajibu. Mmesikia? Haya, hapa simama mmoja. Asimame mmoja. Haya, sema jina lako.
Praise.
Nani?
Praise.
Faith.
Play.
Nani?
Praise.
Nani?
Praise.
Craze. Haya, mmemwona huyu Craze? Sikilizeni huko.
Play.
Anakutajieni kitendawili. Haya, watajie.
Kitendawili.
Waambie basi.
Tega nikutege. Miba.
Mmeshindwa, kuna mwingine ainuke.
Mi.
Haya.
Kitendawili. Popo mbili vinatoka. Popo mbili zinavuka mto. Macho.
Anakwambia popo mbili zavuka mto. Haya. Grupu hili hapa. Haya, simama.
Macho.
Kasema macho, kapata kakosa. Wapongezeni. Haya. Grupu hili
Kitendawili. Sina mlango.
anakwambia hana mlango, nakuja. Haya, nijibuni.
Yai.
Simama. Ehe.
Yai.
Kasema yai, kapata kakosa? Kapata. Mpigieni makofi. Tunamalizia tuna Mustakim.
Mustakimu.
Hesabu kwa Kiswahili sawa? Haya, hesabu.
1, 2, 3, 4, 5.
Haya, kwa Kiswahili. Eh? Huyu kasema 1 2 3 4 5. Haya, hapo mmoja hesabu kwa Kiswahili 1 mpaka 5. Huyu anaumwa eh?
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ongezeni. Pasha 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 pasha. Pasha pasha pasha. Choma. Choma. Haya, hapa kuna mtu huyu. Huyu mmemwona? Basi sikii. Ndio nini? Kwa Kiswahili nini? Kwa Kiswahili nini? Haya, hii kwa Kiswahili nini? Mbona kuna wengine wanasema macho au sijasikia vizuri?
Mbona hamuitikii sasa? Hayo ndo macho. Macho kazi yake nini? Macho kazi yake nini? Kuona. Na sikio kazi yake nini? Haya, tunaendelea. Hii kila mtu aguse mdomo wake nimuone. Mdomo kazi yake nini? Kunini? Kwa Kiswahili. Pua kazi yake nini? Kunusa na nini? Mafua na nini? Kila mtu afumbe mdomo. Haya, kila mtu inafanya kazi yake nini? Kunini? Kupumua. Haya, tunaendelea. Hii nini? Kwa Kiswahili nini? Kila mtu anaguse mabega. Kila mtu anaguse mabega. Haya, zungushe mabega. Mabega. Haya, tunaendelea. Hii nini? Hii nini? Kila mtu anaonyesha finga zake. Kwa Kiswahili vinini? Vidole kazi yake ni? Na chengine. Kwani mkiwa hapa skuli mnakuwa mnashika nini mnaandikia? Kazi yake nini? Kutembea. Haya, tunakuja hapa. Hii rangi gani? Purple. Na hii? Kwani purple tunda lake linakuwa rangi gani? Yaani rangi ya purple tunda lake linakuwa linaitwa vipi? Purple. Kwani zile zabibu zinakuwa rangi gani? Lile tunda la zabibu zinakuwa rangi yake rangi gani? Purple. Na hiyo zambarau inakuwa tunda rangi yake hiyo hiyo. Na hii rangi gani? Hii rangi gani? Sijasikia. Yellow. Kijani. Na kitinti rangi gani? Green. Na hizo t-shirt zenu rangi gani? Nyekundu. Haya, watu wazuri, nataka muimbe nyimbo moja hapo mimi sijui, nataka mnifundishe.
Sana. Hesabu ni nzuri sana we. Hesabu ni nzuri sana we.
Haya, hamtaki kuniimbia basi jipashieni. Pasha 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 pasha. Chama. Simameni nyote, simameni. Simameni. Haya, turuke juu mara tatu. Turukeni juu mara tatu. 1, 2, 3. Haya, kaeni kitako. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, na hapa ndipo na mwalimu wa maandalizi Nursery School wa skuli ya Tanzania Global Nursery School. Na leo hapa tutamsikia mwalimu huyu akiongea swala zima la watoto hawa, akiongelea watoto hawa pamoja na wanaofanya vipi mpaka wanakuwa na maendeleo mazuri pamoja na kuwa na vipi akili inatanuka endapo wanafundishwa. Habari yako mwalimu?
Habari ni salama, salama sana.
Na unaweza kujitambulisha ili wanaokuangalia waweze kukufahamu?
Naam, kwa majina ni Mwalimu Malik Malik, mkuu wa maandalizi skuli ya Tanzania Global Academy iliyopo Jangwani, Zanzibar.
Na mwalimu, unaweza kuongea swala la maendeleo ya watoto, yani vipi mnatumia mbinu gani mpaka watoto wanakuwa wanafahamu kile ambacho mnawafundisha?
Kwa maslahi ya watazamaji ni kwamba kwanza nipende kuwataarifu watazamaji kuwa kwa sasa tunaenda na mtaala mpya ambao pia umeambatana na mbinu mpya za kisasa za ufundishaji.
Na moja ya mbinu kubwa ambayo tunatembea nao kwa mwaka huu 2024 na kuendelea ni mbinu ya ushirikishaji kwa wanafunzi. Tumewapa kipaumbele sana wanafunzi katika swala la ujifunzaji. Na pia ushirikishwaji wa wanafunzi katika kudadisi na kutatua mambo wanayojifunza pia tumetoa kipaumbele sana. Ndio maana unakuta uelewa na ufahamu unakuwa katika hali ya juu sana.
Na unaweza kuniambia yani ushirikiano unaotolewa na wazazi pamoja na nyinyi walimu katika kufuatilia watoto wao shuleni?
Alhamdulillah, kwa kuhusu wazazi na skuli tumejenga mashirikiano mazuri sana, kwa sababu milango yetu iwazi muda wote kwa taarifa yoyote, ushauri, mapendekezo, na pia tumewajenga wazazi wetu kwamba hii ni sehemu ya malezi, kwa hivyo hawajiweki mbali na sisi. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja, ni wenzetu, na lengo kubwa ni kupata taarifa zinazomhusu mtoto akiwa skuli na nyumbani pia. Kwa hiyo ushirikiano wetu na wazazi huwa katika hali nzuri sana.
Na endapo ikawa mzazi akawa mgumu wa kumfuatilia mwanae skuli, mnakuwa mnachukua hatua gani pia?
Kwa utaratibu tulioweka hii, na kila mzazi anafahamu, kila baada ya mwezi ni takwa la kila mzazi kufika skuli kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi. Kwa hiyo wazazi tunashukuru tunawapata uelewa nao, japo changamoto zinakuwa ndogo ndogo, lakini tunapata mrejesho na wazazi pia wanafika kufuatilia maendeleo kwa barua, kwa simu pia tunapiga, maana tunaishi kwa malezi ya pamoja.
Na una wito gani kwa serikali ya awamu ya 8 kuhusiana na swala zima la elimu?
Serikali ya awamu ya 8 inafanya kazi kubwa sana, hasa ukija upande wa elimu. Kwa sisi tunashukuru sana, na wito wangu ni kwamba iendelee kusikiliza changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza, japo kwa sasa ni chache sana, maana walimu pia wanaitwa, mafunzo yanatolewa, mikopo inatolewa. Kwa hiyo nishukuru sana serikali, maana inapiga hatua kubwa sana. Kwa sasa tunaweza kusema tunaelekea pazuri na mwelekeo na utizama hivi, kwa sababu watoto wetu ndio picha kubwa tunaiona mabadiliko. Sasa mabadiliko yakishaonyesha wao ndio jibu la moja kwa moja kwamba mabadiliko yapo na serikali inafanya kazi.
Na unawaambiaje wale wazazi ambao watoto wao bado hawajaanzisha skuli, waambia kuhusu nafasi ya skuli hii ya Global Tanzania, bado nafasi zipo, yani wawalete watoto zao skuli?
Bwana, kwa mwaka 2025 tumejiandaa vizuri sana, na salamu hizi ni watumie wazazi wote walio na watoto nyumbani kuanzia miaka 2. Eneo la kuwalea watoto katika malezi yaliyokuwa mazuri ni hapa kidini, kidunia pia. Masuala ya lugha hapa alhamdulillah tuko vizuri. Kwa hiyo mzazi yote aliyekuwa na mtoto nyumbani hana sababu ya kukaa na mtoto tena nyumbani, kwa sababu ni shule pendwa, ni shule ya watu, walimu wabobezi, tunafanya kazi kubwa, tunaishi kijamaa. Kwa hiyo kila mzazi aliyekuwa na mtoto nyumbani sioni kama kuna sababu yeye kwenda kukaa nyumbani, maana ndio shule yao pendwa hii kwa mjini hii. Kwa hiyo yeyote ambaye ana mtoto akaribia shuleni apate maelekezo na tutampokea.
Na tumemsikia mwalimu huyo wa maandalizi nursery skuli ya Global Tanzania iliyokuwa hapa eneo la Kijangwani, anakuambia kuwa nafasi ya skuli bado ipo na skuli inafundisha vizuri, skuli ina maandalizi mazuri pia na skuli ina masomo mazuri. Mlete mwanao, ataweza kufundishwa vizuri na ataendelea mbele pale ambapo nafasi unaoitaka wewe. Na mtazamaji wa ASAM Online TV, na hapa nipo na msaidizi wa mwalimu mkuu, atajitambulisha pamoja na kuongelea kidogo swala la skuli hii ya Tanzania Global Academy. Habari yako mwalimu?
Salama, kwema.
Kwema, za majukumu.
Njema. Naitwa Mwalimu Yusufu, ni mwalimu mkuu msaidizi wa Tanzania Global Academy. Karibuni sana hapa skuli.
Asante. Na mwalimu, napenda uongelee swala la skuli hii, uongelee kidogo kihistoria chake kidogo.
Historia yake, skuli ilianzishwa mwaka 2006 na takriban miaka kama sikosei 10 na tangu ianzishwe, na katika maendeleo yake ni mazuri sana. Walimu pia ni mahiri kufundisha watoto, wana uwezo kurithisha maarifa kwa watoto, kuzingatia vipindi walivyowekewa na masomo yao kwa kila moja moja.
Na napenda pia nijue hii skuli inaanza nasari au
Skuli inaanza baby class, watoto ambao wakulelewa na kuja nasari mpaka msingi.
ndio?
Maana yake ukiangalia masuala ya nasari, maana yake kuanzia nasari ya kwanza mpaka ya pili. Msingi inaanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Ndio.
Na huwa mnatoa vipawa au huwa mtu yani tuseme turudi katika Tuseme mtihani, mshafanya mtihani mfano darasa la 7, huwa mna skuli maalum mnapeleka au mna skuli maalum au skuli yoyote mtu akifaulu anaenda?
Ndio. Kwa swala la skuli tunaangalia ufaulu wa kila mwanafunzi, kwa sababu skuli za michepuo zipo na skuli za vipawa zipo, za tofautiana, zipo zingine za biashara, za sayansi. Kwa hiyo kila mzazi anaamua sasa mwenyewe ampeleke wapi mtoto wake.
Na katika mbinu za kuwafundisha wanafunzi huwa mnachukua mbinu gani ili wanafunzi mpaka aanze kukuelewa mwanzo unamfundisha mpaka mwisho, huwa mnachukua mbinu gani?
Kwanza mbinu kubwa sana ni mbinu shirikishi. Kwanza tunawashirikisha wao wenyewe. Unapoanza kufundisha maada, unamshirikisha kwanza yeye mwenyewe kwamba ajenge udadisi. Kwa mfano labda picha, labda topic ni matunda, na cha matunda afu unatia pale ubaoni. Sasa ndo ajenge kwamba leo tutasoma nini? Matunda. Kishajua hivyo tayari ushafanya, ushamjengea kwamba uwezo wa kujua kwamba kumbe topic ya leo ni matunda au vyakula. Ndio. Na pia tunawashirikisha kwa kuwapa maswali kwa magroup discussion, discuss wao wenyewe au kwa maswali ya moja moja ya hapo kwa hapo, najibu na mwingine.
Na huwa mnachukua ratiba, yani mnapanga ratiba ya vipindi au mnafundisha tu?
Ratiba ya vipindi ipo kwa sababu ni mpango kazi, maana yake ratiba ya vipindi iwepo kwa kila kipindi dakika 60. Akiingia mwalimu wa somo fulani dakika 60 zikiisha anaingia mwingine. Hatuingii tu hivi kiholela kwa sababu mwanafunzi anamchanganya. Wakaingia kwa masaa 4 kwa somo moja anasoma hicho hicho, lakini kumbe mwanafunzi mwenyewe lazima asome kidogo apumzike, alafu aingie masomo jingine amuongezee maarifa mengine.
Na ugumu gani ambao mnapitia walimu katika kuwafundisha wanafunzi?
Ugumu upo, kuna baadhi ya wanafunzi wana mahitaji maalum, manake wengine ufahamu wao ni wa chini, wanawake wa taratibu, unaweza kufundisha lakini wengine wasielewe. Natakiwa usichukue muda wachukue wanafunzi ambao hawajafahamu ukae nao tena kwa muda mwingine wa ziada ili kuwafahamisha kitu kile kile wakiwa pekee yao.
Na tukirudi katika ushirikiano wa wazazi, huwa wazazi wanashiriki?
Washiriki wakiitwa wanakuja skuli kupewa maendeleo ya watoto wao, wauliza maswali wanajibiwa.
Maana kuna wengine wanakuwa wagumu katika kushiriki. Maana mtu akisha nenda skuli, yani ndo kashamsukuma huyu nenda.
Ndio, baadhi si wote wana mwamko, baadhi yao wanaojua umuhimu wa elimu wanakuja kuuliza maendeleo ya watoto wao. Baadhi yao kabisa za kumleta mwanafunzi hapa mwaka mzima hajagusa hapa.
Kweli. Na
Hata ukipiga simu hapokei au akikuta hata message ajibu.
mtihani. Na huwa mnachukua hatua gani ikitokea kama hiyo?
Hapa tunapelekea barua, tunaandikia barua, tunampelekea mzazi wake.
Na una wito gani kwa serikali ya awamu ya 8 kuhusiana na swala zima la elimu?
Wito wangu kwa serikali ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi kwamba azidi kuboresha mifumo ya elimu. Na kwa sasa hivi kuna mitaala mipya imekuja, lakini baadhi ya madarasa vitabu havipo, maana yake natumia tu mitasari. Kwa hiyo namuomba waziri wa elimu aweze kutuletea vitabu ili tuweze kufanyaje kufundisha watoto kwa kuzingatia mtaala unavyosema.
Na unawaambiaje wazazi na walezi ambao hawajawaleta bado wanafunzi watoto wao shuleni?
Napenda tu kuwashauri au kuwatangazia kwamba skuli yetu ni skuli nzuri sana, hasa kwa wilaya ya mjini humu inafahamika mno. Elimu inayotolewa ni ya kimataifa. Maana yake hapa swala speaking English hapa ndio kila kitu. Ndio maana mwana watoto ndio hesabu namba kwa Kiswahili wengine hawajui kwa sababu wamezoea nini? Ni English 2 1 2 3 4 mpaka 100 za kuhesabia ya Kiswahili nasumbua. Kwa hiyo nawashauri wazazi, skuli yetu ipo wazi muda wote. Mwenye mtoto wake anayetaka kumhamisha kumleta hapa, nafasi pia ipo. Mwenye mtoto wa nasari kumwanzisha kwa masomo ya mwakani, nafasi zipo.
Mtoto mdogo miaka 2 kulelewa tu, akitoka asubuhi anampitia jioni, nafasi pia ipo.
Kwa hiyo ndio kuniambia kuanzia miaka 2 kumbe mnakuwa mnachukua.
Tunachukua kwa sababu wale wanalelewa, lakini pia anakaa, lakini anasoma akae bure. Anaambulia kidogo, akiambulia siku moja, siku ya pili hiyo hiyo, ndani ya mwezi mzima ashajua.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, tumemsikia mwalimu au tunasema tumemuona mwalimu mkuu msaidizi wa mwalimu mkuu ameongea swala zima la skuli hii yao ya Tanzania Global Academy. Pia amegusia swala la kuwaleta watoto skuli. Skuli yao ipo vizuri, skuli yao inafundisha vizuri, skuli yao inatoa vipaji pia tofauti. Jina langu ni Aunty Dina, lakini nyuma kamera ni Saidi Suleiman.